Lakini hakikisha kila kitu mnakiondoa, toeni ushahidi wote.
Limeisha. Washamtimba tayari, wameruka naye.
Okay.
Pita basi humu. Yaani pita kwenye hii sound inayopiga. Mimi nashangaa tu uko hivi si.
So nipite niimbe. Sasa kupita na kuimba vitu viwili tofauti.
Hiyo ndio ubishi wako mwanangu. Pita kwenye sound hii. Si ninagonga kabisa unaisikia iko vizuri.
Kila mtu afanye majukumu yake. Wewe kama unapiga piga, mimi kama kwani mimi sijui au?
Okay, sawa, sawa. Ah, Sabla. Toto, nataka kunipita bila hata kunisalimia mama.
Wewe nawe mambo.
Shwari, uko poa?
Poa.
Naona umepoa mwenyewe.
Eh, kawaida yangu.
Wapi sasa?
Nafika hapo juu hapo.
Juu wapi?
Hapo kati wewe naye K bwana, nafika hapo.
Sasa mpaka uniambie wapi? Juu pana jina mama.
Hapo bwana kati na K bwana.
Hao watangulia huko studio. Watangulia studio. Kina Chino sio washatangulia.
Wapi sasa kati hapana jina.
Hapo kati.
So shafika studio.
Nani?
Sawa. Sipigi kolabo kwa 300,000. Sipigi kolabo kwa 300,000. Nimewambia bei ya mwisho wafanye 800,000, mimi nitafanya. Kwenye swala la video mimi nitamaliza nguo na huwa namalizaga mimi mwenyewe kwa sababu hakuna mtu ambaye kunivalisha nguo. Kwa kwenye nguo nitamaliza mimi mwenyewe, kwenye audio wazingatie tu engo kwamba hela yangu iwepo pale fresh. Sawa, haina no. Nitakuja tu na gari yangu, siwezi kaa. Request mwanangu wapi? Yeah. Sawa, haina no.
Asa.
Sasa baridi bibi, naona
Poa baadaye.
pamoja bibi.
Hivi hapa naweza nikapata hoteli hapa nini?
Hoteli ya wapi baba? Hoteli haya twende wapi? Hiyo hoteli unasema wewe. Eh?
Piga.
Nipige nini? Nishamaliza kila kitu huku.
Au sio?
Nishamaliza.
Iandike askari sio kwa sababu.
Mapema. Ah, mshenzi unajua kudanganya. Laki nani? Ah, tuimbe sasa.
Kula nya tujala.
Hatujala wala nini.
Twende.
Sasa imba sio ile. Ah, sitaki hizo mambo. Imba, usiniangalie.
Piga.
Baridi. Yaani sijaelewa ni hivi ndo unaimba au?
Wewe unaona hivi nafanya?
Mimi naona unachezesha kichwa.
Sasa kichwa lazima kicheze.
Baba, hapa tunapiga ili uimbe sio kuchezesha kichwa.
Kwa hiyo hiyo pesa yangu unanipa au unipi?
Jamani, mbona imekuwa kama deni?
Si pesa yangu.
Kwani mimi nikwambia sikupi au?
Saa ngapi?
Nakupa, ngoja nivae.
Ndio unipe.
Ndio nakupa.
Nipe pesa yangu, mimi na mambo mengi ya kufanya.
Kwani mimi nikwambia sikupi au?
Saa ngapi?
Nakupa, ngoja nivae.
Ndio unipe.
Wewe nishakwambia nakupa. Mimi
Nataka pesa yangu, nataka niondoke. Na mambo mengi ya kufanya.
Mambo wewe yafanye.
Sasa nafanyaje bila pesa?
Kwani wewe mambo gani?
Nipe pesa yangu.
Sijakataa, mimi nakwambia nakupa.
Sasa hizi.
Salama kwema?
Naitwa Afande Kipua kutoka kituo cha kati. Naongea na Pota. Huo ndio Pota?
Ndio mimi.
Upo chini ya ulinzi. Piga magoti.
Sasa jamani.
Piga magoti. Piga magoti.
Sasa mimi nimefanya nini?
Afande Kijibwa. Wa. Wewe dada, upo nayo?
Ah ah.
Afande Kijibwa. Poteza hiyo.
Sasa mimi nimefanya nini jamani? Mimi nimefanya nini?
Changamka.
Basi kisha ondoka. Wewe.
Mwanangu mbona ni mkali kama vile fundo umemchukua sana.
Hizo sio ukali. Yaani changamoto hiyo iko vipi? Mimi sielewi. Sina hela.
Afu mimi nilijua nikamwambia Kijibwa. Tuondoke kule muone kafungia lemu atakuwa hela hana.
Kabisa.
Sina hela.
Ukizalilika mpumbavu leo.
Alafu mtu anakuja mwanangu.
Umeona? Sikiza sasa mwanangu.
Wapi lakini?
Kile chumba kile. Mtu kama kipo bwana.
Au sio? Basi tunakitia sokoni fresh.
Sasa kumbe unasemaje? Ngoja ninge zangu ndani kanani.
Sema afu asubuhi imetoka hata mjatandika la nini wanangu juu.
Ah, wewe tulia bwana. Mimi nakuja sasa hivi.
Hatujatandika au ilala bomba.
Ah, tujaguza.
Bwana.
We nani? Nani?
Mimi hapa bwana, njoo.
Nani?
Sami hapa.
Mke wangu. Oh, jamani. Ah. Mke wangu vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Umeni surprise, hujanipigia hata simu.
Hamna, nimeagizwa hapo. Vipi?
Ovyo tu mimi nimekaa hapa sielewi rafiki yangu yacha.
Wewe.
Yaani usingizi yenyewe hata hauji yani.
Kwani uko na nani ndani?
Tupo tu washikaji tumekaa.
Na nani?
Tupo tu wenyewe. Sasa unajua Unajua nakuchiti.
Wewe uko na mwanamke. Kijibwa.
Wo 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 wo.
Jamani. Basi na wewe uko pe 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 kula ujala. Kazi
Waboda.
Ulitaka uitwe na wewe kipua.
Tutoe dongo baba.
Tutoe dongo hata ukaandike nyumba.
Eh.
Shemeji yako bwana niko naye napiga naye story kidogo.
Ah.
Au utaka naye akuite. Ovyo. Vipi mke wangu?
Poa.
Angalia. Mama surprise imekuja ghafla ghafla.
Amna, nimeagizwa hapo na mama ndo maana.
Ah.
Nimepitia, nimeona nimepitia mara moja.
Ah, okay.
Kwa hiyo nakuwa
Basi sielewi hapa yani kama tumelala hapo usingizi hauji tunataka tukakope msosi hapo kwa mama nani.
ukakope?
Eh.
Kwa nini?
Tuelewi. Tu mambalo yenyewe tunamkopa kila siku. Eh. Yaani mimi nishajua kinachotaka kutokea. Nishajua. Mtu wa maana kabisa mke wangu.
Shika hii utakula na wenzako.
Ah. Wenzangu wa nini? Sina hela.
Wewe nawe. Utakula na wenzako bwana.
Basi. Sasa. Ah, mimi mke wangu maana nakupendaga tu. Ni hapo tu.
Nakupenda pia.
Na kwa hiyo
Basi mimi naenda hapo, mama kaniagiza mara moja, baadaye tutaonana.
au si basi fresh mke wangu.
Haya. Bye.
Bye. Bye. Mwah. Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Nakupenda mke wangu.
Bye.
Bye. Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Ah. Bu bu. Kijibwa.
Wo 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 wo.
Kipua.
Wo wo.
Oa.
Mkiamka mtakula mlichokiota. Bibi. Oh, mambo.
Poa.
Ya mtoto ulivyokuwa mzuri hivi mwanangu mganga. Sikiza pa mambo yote mwanangu mganga. Mimi ni mbusu tu basi fresh.
Jambo dogo kwangu.
Ah, kabisa.
Yeah.
Wewe una pepo punda au? Kwanza mmetokea mshafuta mibangi yenu huko.
Sio pepo punda ili pepo paka.
Eh?
Au yeah.
Ngoja niamshe mizimu yangu ya kusini magharibi na mashariki.
Wewe una pepo punda au unanichanganya, unanivuruga.
Yeah. Hesabu mpaka 5 unambusu.
Sio 20.
Ah, kabisa.
Ah.
Mwisho sikiliza basi kwanza, njoo basi kwanza. Nini?
Tulia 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 tulieni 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 tulieni. Nimeona mchezo wote mnamsumbua dada watu. Machizi nyinyi. Cheki mwangalia kichwa kibaya.
Nashukuru maana.
Kichwa kama mlima.
Ganga.
Afunyie.
Anapiga.
Kijana, hauna adabu eh?
Oya.
Haujafunzwa kwenu, ngoja nikutafune.
Nyie wachumba tu. We Zuchu, we Mwatumu. Hey hey hey.
Wewe vipi? Wewe mkaka, umemfanya nini? Wewe. Nimekukuta kipi? Kofia hii hapa baba. Baba. Wewe alosaidia. Wewe usipite huko, wewe huko uta wewe.
Hiyo ndo yani kiranga ndo kiranga kitakwisha siku nyingine kufuatilia mambo ya watu.
Wewe umefanya nini wewe?
Umefanya nini jana nawe njoo.
Sasa na wewe utachagua umchumo nikugeuze chula.
Tena.
Chula tope.
Unakubali unakataa? Eh?
Maliza, kashalainika mtoto huyo.
Eh. Tayari dondoke. Dondoke.
Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
Wachawi wakubwa nyinyi.
Nitaugeuza chula.
Ili habari mwanetu.
Ya, sema nyewe wanangu.
Sema. Wasema mwanangu bwana safari na mchumu mtu mimi. Mwanangu unafaidi eh. Hujampa mimba kwa mtoto watu.
Ai, mimba kwa busu.
Eh.
Ah, sio kweli.
Oa, sema wanangu je mmetisha je. Ah, nyie kweli madalali nyie.
Oya. Kitu nachojiuliza mimi, ukajuaje pale kama ile yetu tutaleta miausho ile?
Oa.
Sasa mimi mwenyewe si mnywanywa.
Oa, sikilizeni.
Mimi mwenyewe mnywanywa.
Akipua.
Alipoingia kwenye mfumo.
Eti pala mnamtetea. Yapo, cheki mbichi wako. Mtoto.
Sema hata hivyo nyinyi bwana nyi wabaya bwana. Sema nyi wanangu mna vichwa vibaya.
Ya, watu bwana.
Akipua.
Kijibwa.
Afu wewe samahani.
Kweli wanangu, kuna vitu kama ndugu tunavumiliana, lakini kuna vitu wanangu vinashinda. Yaani vinashinda kabisa mtu kuvumilia yani kiukweli. So jue nyinyi sio kunidhulumu mimi hela juzi.
Afu na mwanangu mama maendeleo yenyewe mwanangu 20,000 tu. Kijibwa. Tumekula pale shilingi ngapi? Si 20 mwanangu wewe 10 mimi 10. Yule mteja alikuwa na hela, mteja mwenyewe kachala.
Alafu ngoja kwanza, tulia kwanza mwanangu. Alafu sasa mwanangu ile feni umefunga vibaya.
Umeona sasa?
Upepo unapepea juu kichangu.
Mchane.
Upepo unaenda juu, tumerekebisha sisi tumepewa 20,000.
Ndio maana ukaona ota. Unasikia linaota kiona.
Wanangu we.
Oya, subiri.
Oya.
Umesikia? Oya, sikiza hapa tuongeze hela. Mama nani tuongeze?
Oya, sikilizeni waambieni wanangu.
Sema
Hivi sikilizeni. Unajua mimi nimeanza kuelewa kwa nini mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Yaani nyinyi wanangu, familia na nini, lakini mnaoyazungumza mimi hapa na kama mnanizingua. Yaani mnashindwa kuleta madili kwamba tunafanyeje, tunaishije hapa town. Mnapiga mastori tu, watu hatujanywa chai hapa mjini.
Baba, kuna mtu akule. Sasa sisi tukupe madili wewe, sasa kati
Yaani stori zenu mimi ndo sizipendage wanangu. Kila siku
Tulia basi, simu naita
Tulia basi,
naambia yani.
basi.
tulia.
Sipendi kama nini yani.
Basi na mbona kama mbugu poli.
Mnanikera sasa. Story mnalizopiga kila siku.
Faza mjengo. Faza house. Ni mtu wa maana kabisa wewe. Maneno mengi lazima bwana, mimi si dalali mkuu, naenda kama dalali hapo tunaambia nini tena? Baridi dakika 0 tu hapo. Ah, sawa, haina shida. Sawa. Ah, kabisa. Oa, kile chumba cha bondeni kwa kishapata mteja, kuna mteja ambaye yupo pale.
Acha bwana.
Sasa hizo story ndo nahitaji sasa.
Ya, funguo umebeba za kule?
Kama kawaida ninayo.
Anazo huyu. Ondoke.
Sio mnang'aka tu sijui.
Kijibwa.
Mama kaa, relax. Wewe ukitaka kulala hapa lala. Hapa kwako. Anakuja bonge la dalali. Dalali ambaye mimi namkubali. Ambaye ndo ananifanya naishi mjini. Nikijenga nyumba tunamkabidhi.
Sasa mimi ndo nafunguo msimisi.
Sasa nini sasa naye mtoto? Anazira.
Mama.
Shafika sehemu tuue basi.
Come.
Mnanichosha.
Sasa hizi mheshimiwa.
Salama kabisa.
Kwema, vipi hali?
Kwema kabisa. Salama.
Dada mambo? Shega.
Mambo.
Oh, njoo basi tumalize mimi na mteja wangu mgongo mdogo huko.
Kaka, kaka.
Afu epote usete uchizi ujue.
Oa, sikizeni.
Utakuwa upatie hela ujue.
Hicho chumba mnanionyesha au mnanizuulisha tu muda wote?
Ah, dalali. Nilikuwa nakusubiria wewe na mteja wako ndio huyu hapa.
We baba, meso dalali.
Ndio, ndio.
Ngoja, wanaingia kwenye mfumo, Wewe unataka uchizi si ndio pota? Upate shilingi 10 ya mtoto. Usichukule baridi ujue maisha yako ile ujue.
Yaani mbona shilingi 10 hatukugei.
Nyinyi jamani, acheni tusifike huko.
Usinifinye K, K usinifinye K.
Oh, wewe vipi kwani mbona wewe na mwendo kwa wewe unaye apate shilingi 10 na tukupe shilingi 10.
Ah, sasa hapo hapo.
Au naye K K ndo K K K.
Yaani sikilizeni, sikilizeni.
Hapo kwenye hela hapo.
Sasa hivi ndo naelewa, sasa hivi ndo naelewa.
Kwa nini gani?
Kumbe dalali eh. Mimi nilijua star eh. Siku ile nakwambia nimekutana naye anaongea na simu, tochi imewaka ajui chino. Oh, sijui nguo fanye madansa, kumbe hana lolote, tapeli mkubwa.
Eh? Huyu dalali yangu anaongea na Chino man.
Ah.
Baluza.
Wanaita mambo
Ah, huyu hata dalali nipate ka kipande kidogo niwe na dance. Mimi mwenyewe kama dogo noma.
Wewe.
Sio nani vyumba tu.
Baba na nyumba sikiliza basi naye.
Sasa sikilize.
Sisteri, mzigo si upo tena na
Hela
Ya.
mazingira yapo wewe.
Baridi.
Mwana nyumba, kinda konda
Sasa mimi niende wapi hapa?
Mimi nachoangalia maokoto kwa sababu yeye
tunaua.
Ya.
kaondoka fresh.
Za mazingira si fresh hapo shebele.
hela ninayo.
Uwa nini au vipi?
Hela ipo.
Pesa ipo, maokoto.
Sasa kumbe vipi? Ingia ndani.
Sikiliza, njoo tumuonyeshe chumba ndani kwa mazingira au vipi?
Ndio chumba.
Mama,
Njoo tumuonyeshe.
Afungue nayo sasa mimi jamani.
nenda kaangalie chumba.
Afu wewe njoo hapa naye wewe ndio chini mwenzio kwanza yule.
Ni nafungua. Ah, kaka huko tusifike huko yuko yale ashaisha.
Wewe ndo
Ngoja. Afu huyo hatujui tutampiga ujue naye ujue.
Ah, kaka
Wote ujue sisi.
wewe chino dogo noma.
wewe.
Ah, fungueni kwanza mlango, mtampiga baadaye.
Ndio, ndio.
Mtampiga baadaye.
Afungua mlango sasa.
Nishike basi gita.
Huyu naye ndo wale wale dogo noma.
Kazi ya dalali hii jamani. Ah.
Njoo angalie.
Kaangalie dada. Njoo angalie chumba kizuri kabisa.
Angalia chumba, mtoto mzuri.
Safi kabisa.
Mola nitazame mwanao, ona nateseka zaidi yao, mbona naomba kama wao.
Umeona wanangu? Haya sio maisha haya. Sababu utakuta kila siku tunamtegemea demu, kila siku tunamtegemea demu.
Mnajua yule kila siku kwa siku unaweza kukuta anatongozwa na wanaume kibao.
Amen.
Dakika mwisho akitutupa ujue tutakuja kuzalilika kweli hapa siku.
Ah, mwanangu ile juzi ile mwanangu ulipokuwa huko mazingira kutoka hapa juu. Ah.
Hatari.
Hatari sana.
Ilikuwa noma.
Eh.
Ya nini?
Sister.
Umepajuaje?
Sasa mbona mnastuka? Mnastuka nini?
Ah, hamna, tumefurahi kukuona.
Nipisheni nikae kwanza alafu niwaambie nimepajuaje. Haya, hamjambo.
Tujambo, shikamoo.
Marhaba, wazima kabisa.
Wazima.
Wazima.
Mnanichanganya.
Kwa nini?
Hebu muangalie huyu. Unaongea na dadako na umevaa mawani kabisa. Is this you? Eh?
Hamna.
Wadogo zangu. What is wrong with you guys? Eh? Hivi mnajua nimezunguka sana mpaka nafika huku? Wewe. Na ni story gani mlikuwa mnaziongelea hapa? Mnalelewa na wanawake siku hizi?
Ni maisha tu kuhusu tunafanyaje kuhusu lile somo.
Ah, hamna.
It's not like sijasikia chochote mlichokuwa mnakizungumza. Nimewasikia vizuri kabisa nyie. Wote nimewasikia vizuri kabisa wakati mnaongea.
Tulichokuwa tunakiongelea kuhusu laptop ya Johnson kwa nazingua.
PC yangu mimi hapa ilikuwa na nanili.
Hivi, shut up. Do you know how much our father is trying to make our life better? Do you know that? Mnajua namna gani anapambana huyu baba tuwe na maisha mazuri you guys. Kwa nini imebadilika? Kelvin, what is wrong with you? What is this? Hii ndio chuo? Hivi mnajua mimi nimepata shida sana mpaka nafika hapa. Nauliza majina yenu, nobody knows you. Kilichonikumbusha ni hizi nywele. Nasema hizi nywele zenu. Naambiwa Kipua, sijui Kijibwa. Really guys? Is that your name? Kelvin, your name is Kipua. Are you Kipua? Do you have Kipua in this face of yours? Really? This is how you repay your parents. For real.
Lakini sister sikiliza kwanza.
Tena don't you dare. You of all people, ulitakiwa unajua maisha ambayo wazazi wetu wanahangaika nayo. I thought wewe ndo ungekuwa better than this stupid.
Lakini sikiliza sister, unasikia?
I hate you guys.
Sawa.
Nawachukia kuliko kawaida.
Sawa.
You made me walk like nimetembea kwa miguu kote mpaka huku nawafuata. Hichi ndo chuo. Look at this.
Lakini si
The place is too dirty.
Sikiliza nikwambie. Umeongea tumekusikiliza muda wote sister. Yaani kwa kukuheshimu tu kama dada yetu, lakini sasa hiyo michongo unatuletea hiyo. Kwanza hapa mtani hajatuzoea siku tungekuongea Kiingereza, unaharibu mila na desturi zetu.
Familia yetu inaongea hivyo.
Hapa iko tofauti. Hapa iko tofauti. Hapa kabisa hapa.
Do I speak like that?
Yaani
Really?
Lakini dada, hii ni nani utumitikasi tu ya mambo ya kawaida.
ni utafutaji.
Si tumeamua tu kubadilisha maisha. Tuwezi kuishi vile, tumeishi sana vile kikishua, tumekuwa kishua sana.
Hii.
Lakini tumeamua bora kidogo sisi hivyo tupate changamoto zingine za kwenye maisha, lakini nashangaa, lakini ndio hivyo. Tumehama mbali na wazazi, hatuwasumbui, lakini ndio hivyo.
Kwanza kusoma tunasoma ili tupate kazi, si ndio?
ndio.
Kazi sisi tushapata.
Na kazi gani? Na kazi gani ambayo itasababisha niongee na Paps atuelewe kwamba wadogo zako wana kazi?
Kazi bure.
Na kazi gani?
Ah, kuhusu kazi hapo sister, kazi si mbona tunafanya kazi ndio maana sisi huko tunaishi. Unaona bana, tumepanga hapa chumba chetu hichi hapa hichi tunafanya kazi fresh. Unaona bana, kwa sababu sasa umeona. So sisi tunataka ile tukae tu nyumbani siku zote, sitaki tushakuwa wakubwa.
Just listen to me. Just listen to me.
Ah, dada bwana, changa mambo yako bana.
Just listen to me.
Ah.
Shut up when I'm talking.
Ah.
Nyamaza.
Ah.
Choka.
Hii ni last warning. Baba haijamfikia, mama haijamfikia. I want you guys to change. Badilikeni. For real, for real, badilikeni. I want you guys to go back to school. Pesa mnayopewa, rudini chuo. At least basi hata mmoja wenu awaokoe. Aonekane darasani.
Si huyu hapa huyu
Ah, labda wewe
Sitaongea.
anatuokoa.
huko, mimi sina akili ya kusoma.
Anatuokoa huyu hapa.
This is the most stupid.
Mimi sina akili ya kusoma. Labda wewe huko.
We.
Ah, mimi sina akili ya kusoma mzee. Nisha kama mimi sina akili ya kusoma.
Hiyo michongo we.
Wewe usome wewe.
Anyways, mimi sijaja kugombana na nyie, nimekuja kwa ajili ya kuambia kwamba this is not okay.
Tulia basi na wewe.
Sawa, tumesikia Afrika.
Mbadilike.
Tumesikia Afrika.
Sawa sister.
What's the meaning of tika?
Yaani Afrika yani huku inatumika kama yani tumekusikia sister, yani ila tunatumia kwa lugha nyingine.
So, I am tika.
Yaani ndo sister.
Jesus Lord. I don't know, sijui lakini.
Haujaipenda.
Kwa hiyo sasa dada hapo yenyewe hata buku.
Sister.
Na rafiki yangu ananicharazia na eti anaita Kevin, rafiki yangu mbele mbele za watu, mimi Kevin.
Mwache mwache, mwache. Tushukuru haja inuka kina mama Chale.
Wangetuona majani.
Wangesikia wangetuimba kama majina yetu kama ndio.
Sema. Oya, sema nini? Sema nini unajua wangu? Wanangu, jamani, yani uongo zambi. Mimi nimepagawa ujue kama juaje?
Ah, yule muona, ngoja nikwambie.
Watu wa Mbeya, dunia kijiji.
Watu mwanangu wewe.
Kwa dunia kijiji mdogo wangu.
Unaona vilipoa wanachukulia ile mandazi.
Kama juaje yule mitaa yote hadi huko nakwambia.
Oya, ani
Kanivua mpaka miwani nakwambia. Kaniweza wana nivua baridi. Sema wanangu ule akienda kumwambia baba kule. Hivi si tutaishije wanangu?
hiyo itakuwa noma hiyo.
Ame nikanyaga kanita Johnson rafiki yangu sijui Kelvin.
Kwa tujiandaeni tufutike mama.
Oh, sasa mwanangu fanya mazingira yangu basi yale nilete.
Ah, wewe nikuletee hapo huwezi kuingia babu wewe. Wewe vipi umetaka mwenye maisha haya?
Hapo napenda maisha mazuri.
Gentle MK.
Mifongo.
Oa vipi mshua?
MB.
Wah, mimi nipo zangu kipande hapa nimetulia mtaani, sema wale wadogo zetu tunawafundisha kazi. Si unajua mwanangu amekuja kuniletea miziki, wanasema kuna mdogo amemkamata nini mitaa kati wamemchezesha. Hapo alikuwa anataka kodi nini walete kwako, ngamewa bado aseme mazingira.
Dogo yupi?
Itakuwa yule dogo ambaye umeniambia ametoroka aliyevaa sare za mfungwa.
Sema sasa nimewachukulia kodi, nauliza vipi mazingira, au balia mwenyewe yuko wapi? Amesema amemkanyaga amemwacha tu sehemu za juu. Watu wangemkanyaga angekuja naye. Sema baridi. Washamtimba tayari wameruka naye. Sasa hapa nataka kodi kutoka kwako. Hapa wenyewe wameshamzimisha huko kijijini.
Okay. Sikia.
Ndio.
Iko hivi. Cha kwanza naomba akamatwe.
Ya.
Ya. Lakini hakikisha kila kitu mnakiondoa, toeni ushahidi wote.
Limeisha.
Ya. Nadhani umenielewa.
Eh.
Sasa hivi. Na unaposhindwa kwenda na muda, unajua nini kinatokea.
Haikati kona sio.
Salute. Tunasemaje?
Hapo wenyewe shega.
Po.
Mola nitazame mwanao, ona nateseka zaidi yao. Mbona naomba kama wao, ila hata silingani nao. Mola nifute machozi, machozi, nifute machozi.